Haleluya, haleluya. Shalome wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni Mama Fifi tena mwenyeko mbele zenu. Tena mimi nataka tujifunze neno la Mungu pamoja. Ndugu yangu mpendwa, niko nasikia huzuni, sijui kama na wewe uko nasikia huzuni kama mie, kuona gisi dunia iko natembea leo, kuona gisi ulimwengu iko na yumba yumba leo. Dunia na yumba yumba iko naenda kama vile mlevi. Wanadamu tunajisahau, batoto ya Mungu tunajisahau. Ndio maana siku ya leo nilitaka leo tusome kwa hii story ya watu ya Sodoma. Watu ya Sodoma walipatwa na kitu gani? Watu wa Sodoma walikuwa watu gani? Watu wa Sodoma walikuwa watu kama vile sie, walikuwa wanadamu kama sie, walikuwa wanaishi kama vile tunaishi, walikuwa na maproje kama vile tuko na maproje siku ya leo. Walifanya kila kyote kenye walitaka, walifanya kila kitu kenye walipenda kufanya, balifanya. Balifanya, ndugu yangu mpendwa. Kama vile na sie leo tuko tunafanya kila kitu kenye tunapenda, lakini tunafanya vitu kinyume na neno la Mungu. Tuko nafanya vyenye tunapenda sie, hatufanyi vyenye Mungu anapenda. Afadhali tungelikuwa tunafanya vile vyenye Mungu anapenda, njo vyenye na sie tufanye. Lakini mwanadamu, kila siku mwanadamu ni mwasi, kila siku mwanadamu ni masikio ngufu. Mungu anapenda tutembee gisi yeye anapenda. Mungu anataka tuishi gisi yeye anapenda, lakini si wanadamu masikio yetu ngufu, hatutaki kutii sheria za Mungu, hatutaki kutii neno la Mungu. Tuko tunatembea sawa sana na mapenzi yetu. Bwana tusamehe. Tusome kwanza kwa historia ya watu ya Sodoma, tusikie watu ya Sodoma walipatwa na nini juu ya masikio yao nguvu, juu ya mioyo yao migumu. Tusikie, tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo. Tusome kitabu cha Mwanzo 19. Tusome 19, tuanze tu kumoja hapa. Tutasoma hadi kwa 20, tusikie. Haleluya.
Mwanzo sura ya 19. Malaika wale wawili wakafika Sodoma wakati wa jioni, naye Loti alikuwa ameketi kwenye lango la mji. Wakati alipowaona, aliondoka kwenda kuwalaki na kuwasujudia
Aseme malaika walitoka kwenda Sodoma, kwenye nchi ya Sodoma, walikuwa malaika wawili. Walipokuwa wako natokea, Loti aliwaona, kwa sababu Loti kwa ile nchi yote mzima, Loti ndio alikuwa tu mcha Mungu. Loti tu ndio alikuwa mcha Mungu mwa ile nchi mpendwa. Nchi yote mzima Loti ndio alikuwa mcha Mungu ndani ya ile nchi. Alipoona kaona sema wale ni watumishi ya Mungu, bali banakuya, akaenda kabalaki, akaenda akawapokea, akawapokea kwa furaha kubwa. Tusikie kitu gani kiliendelea.
hadi chini. Akasema, "Bwana zangu, tafadhali karibuni kwenye nyumba ya mtumishi wenu. Mnaweza kunawa miguu na kulala hapa, kisha asubuhi na mapema mwendelee na safari yenu."
Loti alienda kuwapokea. Loti alijua ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, wako wanapita tu, wako wanajipitia yao. Lakini Loti akapenda wakaribishe, awatie ndani ya nyumba yake, awapatie maji ya kunawa, awapatie chakula, wakule wapumzike, alafu kesho tena waendelee na safari. Loti alikuwa hana habari kama wale watu ni wajumbe wenye Mungu anatuma kwa Loti.
Wakamjibu, "La hasha, tutalala hapa nje uwanjani." Lakini akasisitiza kwa nguvu kwamba waingie pamoja naye nyumbani kwake. Akawaandalia chakula, mikate isiyotiwa chachu, nao wakala.
Aseme wakamwambia, aseme la hasha, hapana, hatutaingia mnyumba yako, tunataka tulabakie tu hapa nje. Loti akamwambia hapana, bwana yangu, muingie ndani ya nyumba, niwapatie hata mkate kidogo mkule.
Kabla hawajaenda kulala, watu wote kutoka kila sehemu ya mji wa Sodoma, vijana kwa wazee, waliizunguka nyumba.
Batu ya kutoka kwa ile nchi ya Sodoma, juu ni nchi yenye ilikuwa imechafuka sana, ni nchi yenye ilikuwa inajaa uchafu sana. Walipoona wale wageni wawili, wakakuja watu wengi kwa wengi, wengi sana, wanawake kwa wanaume, watoto wadogo kwa wazee, wote wakakuja wakavamia hapo kwa Loti. Wakaanza kumwambia Loti, leta wale watu wawili benye tunaona wanaingia hapa kwako, tuoneshe hapo.
Wakamwita Loti wakisema, "Wako wapi wale watu ambao walikuja kwako jioni hii? Watoe nje kwetu ili tuweze kuwalawiti."
Mnasikia wapendwa? Munasikia dhambi zenye wale watu walikuwa wamefika kukiwango kenye na sisi tu kwamo leo.
Bakakuya kwa Loti bakavamia juu tu ya watu mbili tu. Banaona sema aba batu ni batu bawili, aba batu abako ba mwa hii nchi, aba batu ni bageni hapa mwa hii nchi. Bakakuya kwa Loti, bakamwambia Loti, fungule mulango, aba batu bawili tupatie tu abo mpaka tuwalawiti. Unasikia zile zambi zilikuwa kabisa ziko kwa viwango vya juu sana, mpaka balawiti wale batu.
Loti akatoka nje kuonana nao, akaufunga mlango nyuma yake, akasema, la hasha, rafiki zangu, msifanye jambo hili ovu. Tazama, ninao binti wawili ambao kamwe hawajakutana kimwili na mwanaume.
Loti akawaambia aseme hapana, la, la hasha wa ndugu zangu. Aseme ba ndugu yangu munihurumie. Aba watu wawili hamwezi kuwafanyia kitu kia vile. Afadhali mie niwapatie wa binti yangu mubafanyie chochote kenye mnataka.
Acha niwatoe nje kwenu, nanyi mnaweza kuwafanyia lolote mnalotaka, lakini msiwafanyie chochote watu hawa, kwa sababu wako kwenye ulinzi chini ya dari langu.
Aseme mwache niwapatie hao binti wangu wawili, muwafanyie chochote kenye mnataka, lakini msiguse kwa hawa watu ambao wenye wako chini ya dari yangu, aba watu wenye walikuya kunitembelea, aba watu wenye biko hapa juu yangu, msibaguse. Afadhali niwapatie aba binti yangu, mfanye chochote kenye mnataka.
Wakamjibu, tuondokee mbali. Wakaendelea kusema, huyu mtu alikuja hapa kama mgeni na sasa anataka kuwa mwamuzi wetu.
Bakaanza kutukana Loti, bakamwambia seme huyu Loti alikuya hapa kama mgeni, alifika mwa nchi kama vile mgeni. Aseme njoo mwenye anakuja kutuamulia, njoo mwenye anataka tuamulie vile tunataka, sie tunataka tu mpaka tupatie wale watu wawili. We Loti hautatuambia kitu juu uko mgeni mwa nchi yetu. Uko mgeni mwa nchi yetu, hakuna haiko njo tatuongoza kisi ya kutembea, haiko njo tatuongoza vyenye tutafanya, tutafanya vyenye tunapenda, tupatie tu wale watu.
Tutakutenda vibaya kuliko wao. Waliendelea kumlazimisha Loti na kusonga mbele ili kuvunja mlango.
Aseme wakaendelea kuambia Loti, bako wanasukumana, bako wanasukumana, bako bengi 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 sana. Ujiulize mwingine muzime na tukuya juu ya watu wawili, mwingine mzima, wazee kwa wakubwa, watoto kwa wadogo, wakubwa kwa wadogo. Ndio vile maneno ya Mungu inatuambia. Bako nasongamana, bako nasukumana, banasukumana, banapiganisha tu mpaka bavunje mlango ya Loti, baingie mule ndani bakamate bale ba malaika.
Lakini watu wale waliokuwa ndani wakanyoosha mkono wakamvuta Loti ndani ya nyumba na kufunga mlango.
Haleluya.
Kisha
Wale watu hawakukuwa watu wa kawaida mpendwa, hawakukuwa watu wa kawaida, walikuwa malaika wa Mungu. Bakanyorosha tu mkono hivi, mkono kafika tikule nje kwenye Loti iko, Loti bakamuingiza ndani ya nyumba, bakasukuma mlango wakafunga. Hawakukuwa na uwezo wa kufungula ile mlango. Ndugu yangu, mlango yenye Mungu anafunga yeye mwenyewe, hakuna mwanadamu anaweza kuifungula. Kumbuka wakati ya ile nani, ile chombo ya Nuhu, walikuwa wanataka wafungule mlango waingie, lakini kwa sababu Mungu ndio alifunga yeye mwenyewe, hakuna mwanadamu mwenye angeliweza kufungula ile mlango. Haleluya.
wakawapiga kwa upofu wale watu waliokuwa mlangoni mwa ile nyumba, vijana kwa wazee, hivyo hawakuweza kuupata mlango.
Aseme wakakamata wakawapiga upofu. Wale wa malaika wakapiga wale watu ya Kusodoma upofu, wakawapiga upofu, wakapofuka macho. Walikuwa hawakuona tena mlango, hawakuona tena nafasi mahali pa kupitia, bakakuwa tu biko banapapasa papasa, hawaangalie tena, wanaanza papasa papasa. Hapana kuchezea Mungu. Mungu hawamcheze yake. Mungu hawamcheze yake. Ndugu yangu mpendwa, wewe ambaye mwenye uko unajiingiza mu Ukristo ya bongo, wewe mwenye uko unatabiria watu vitu ya bongo, hawacheze yake Mungu.
Wale watu wawili wakamwambia Loti, kuna mtu mwingine yeyote hapa? Wakwe zako, wana au binti, ama yeyote mwingine aliye wako katika mji huu? Waondoe hapa, kwa sababu tunapaangamiza mahali hapa.
Bale malaika bakamwambia Lutu, aseme uko na mtu mwingine wa jamaa yako, ndugu yako mwenyewe unataka atoke hapa. Kama uko na ndugu yako balete. Loti akatoka nje, tusikie.
Kilio kwa Bwana dhidi ya watu wa hapa
Aseme Loti akatoka nje, aseme Mungu anatutuma hapa, tutapaharibu. Hapa tutapaharibu kwa sababu hii mwingine, kilio cha hii mwingine kinamhuzunikisha Mungu. Kilio cha hii mwingine kinahuzunikisha Mungu. Mungu anasikia hasira juu ya hii mwingine. Tunataka kupaharibisha hapa, tunataka kupalunguza hapa.
ni kikubwa kiasi kwamba ametutuma kupaangamiza. Kwa hiyo Loti alitoka ili kuzungumza na wakwe zake waliokuwa wamewaposa binti zake. Akawaambia, fanyeni haraka kuondoka mahali hapa,
Loti akatoka nje akaenda akatafuta bamukwe yake. Alikuwa na bamukwe yake sijui kama ni bawili. Akaenda akawaambia, Mungu anasema hapa banataka kupalunguza, tutoke hapa haraka, mufanye haraka mutoke hapa. Bale bamukwe balikuwa bamemuoea babinti yake. Akaenda akawaambia mutoke hapa haraka mkimbie.
kwa kuwa Bwana yu karibu kuangamiza mji huu. Lakini wakwe zake walifikiri kwamba alikuwa akitania.
Bamukwe yake balikuwa banawaza ni kutania mpendwa. Ni saa vile nasie tuko tunaambia wa ndugu zetu muokoke, muingie muneno la Mungu. Banatania, banasema wewe utatuambia nini? We mtoto wetu mwenyewe ulikomana hapa mkartie, we mwenyewe tulikuwa tunafahamu ujinga pamoja, utatuelezea nini? Bakazani iko natania.
Kunako mapambazuko, malaika wakawahimiza Loti wakamwambia, fanya haraka, mchukue mke wako na binti zako wawili walioko hapa, vinginevyo utaangamizwa wakati mji utakapoadhibiwa.
Aseme wakamwambia Loti, Loti, kamata watoto wako, kamata na mke wako, mkimbie haraka mtoke hapa. Hakuna vya kungoya ngoya, hakuna vya kusita sita, hakuna vya kusema mie ndaokoka kesho, hakuna vya kusema mie ndatubu kesho. Ndugu yangu, siku ya kutubu ni leo. Loti walimwambia kimbia, fanya haraka, hakuna wakati ya kupoteza, fanya haraka siku ya leo uondoke hapa. Ondoka hapa, hii mji wanataiangamiza. Haleluya. Na sisi leo wanatuambia, ndugu yangu mpendwa, mwenye utasikia hii video, kama hii video itafika kwa masikio yako, mbana ko natuambia tutubu leo, tubu leo wakati ungali napumua, wakati yenye pumuzi ngali unapumua vizuri, wakati yenye ungali na afya yako njema, pumua ndugu yangu, nani, tubu ndugu yangu mpendwa, utubu dhambi zako saa hii. Haujui wakati wala saa Mungu atachukua ile pumzi yake, ile yenye aliwekaka ndani yako. Haujui kama utakufa leo, haujui kama utakufa siku gani, haujui kama Bwana Yesu atarudi leo. Bana kwambia tubu leo ndugu yangu mpendwa. Loti walimwambia fanya haraka, fanya haraka, hakuna, tuna muda, hatuna muda kupoteza, fanya haraka. Haleluya.
Alipositasita, wale watu wakamshika mkono wake na mikono ya mke wake na binti zake wawili na kuwaongoza salama nje ya mji, kwa kuwa Bwana alikuwa na huruma kwao.
Haleluya. Aseme wakati yenye Lutu iko na zingazinga, iko na anajizunguruka zunguruka ako, wako anajizunguruka zunguruka ako, bali wa malaika bakakamata Lutu, bakakamata mke wake, bakakamata watoto wake, bakawaongoza haraka, ale mupite huku, mupite mwende, mupite mwende hapa ndio haraka haraka, hatuna sasa kupoteza, hatuna muda kupoteza. Bwana Yesu anataka fanya kazi, Bwana Mungu anataka kuharibu hapa. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie wapendwa. Bwana Yesu atusamee. Bako natuambia tutubu dhambi zetu. Bako natuambia tuache dhambi. Watu hatupendi kusikia, hatupendi kutii neno la Mungu. Tunatia masikio nguvu. Tuko tunaangalia vitu vya shetani. Tuko tunaona kama vitu vya shetani ndio vizuri. Tunashindwa kuangalia, kutazama mbinguni. Tunashindwa kuangalia. Shetani anajua uzuri ya mbinguni. Ndio maana shetani hataki mwanadamu hata mmoja aingie mbinguni. Mungu wetu atuhurumie.
Mara walipokwisha kuwatoa nje, mmoja wao akawaambia, mkimbie kwa usalama wenu, msitazame nyuma wala msisimame popote katika tambarare.
Aseme mmoja malaika mwaka bambia, aseme mukimbie haraka, mukimbie haraka, musisimame wala musiangalie nyuma, mukimbie haraka, mwende kabisa haraka.
Kimbilieni milimani, ama sivyo mtaangamizwa.
Bakamwambia Loti aseme mkimbilie kule kumulima, kama mkibakia huku mwingine mutaangamia, mutaangamia. Na sisi neno la Mungu linatuambia kama tutabakia muzambi, kama tutabakia kupenda dunia, tutaangamia. Tutaangamia. Biblia inatuambia leo, neno la Mungu linatuambia leo, kama tutaendelea kubaki kuzingazinga ndani ya dhambi, kama tutaendelea kungangania ngangania vitu vya shetani, kama tutaendelea kufurahia vitu vya dunia, tutaangamia na sisi. Maandiko yanatuambia Loti walimwambia kimbia haraka, mkimbilie kule kumulima, mkibakia humu mwingine mtaangamia. Haleluya.
Lakini Loti akawajibu, la hasha, bwana zangu, tafadhalini, mtumishi wenu amepata kibali mbele ya macho yenu, nanyi mmeonyesha wema mkubwa kwangu kwa kuokoa maisha yangu. Lakini siwezi kukimbilia milimani, janga hili litanikumba nami nitakufa. Tazama, hapa kuna mji karibu wa kukimbilia, nao
Aseme Loti akamwambia, aseme la hasha bwana yangu, aseme nimepata kibali, nimekubaliwa na Mungu wangu. Gisi Mungu wangu amenikubali, amekubali kunitoke mwa hii Sodoma, amekubali hii janga isinipate. Aseme basi ndugu bwana yangu, munipatie ruhusa basi nikimbilie hapa mwa hii mwingine yenye hapa karibu, nikimbilie mwa hii nchi nyingine yenye hapa karibu, niende nijihifadhi kule. Aseme mimi naona nikienda kule kumulima sitakuwa salama, lakini mungeniruhusu niende nikimbilie hapa mwa hii mwingine. Wapendwa, nawe kimbilia katika Yesu, kimbilia mudamu ya Yesu Kristo mpendwa, kimbilia mudamu ya Yesu, jifiche ndani ya damu ya Yesu, kimbilia mudamu ya Yesu ndugu yangu mpendwa. Yesu Kristo anarudi, Yesu Kristo anakuja kukamata kanisa. Watu wenye batabakia mwa hii dunia, batabakia biko wanaomboleza, mnyama atabapitisha mkipindi kigumu sana, shetani atabapitisha mkipindi kigumu. Wakati kanisa litanyakuliwa, hakutakuwa tena msamaha, hakutakuwa tena vya kuomba, hakutakuwa tena vya kumulilia Mungu. Bwana Yesu atakuwa amefunga masikio, Mungu atakuwa amefunga masikio yake. Hata kama utaomba namna gani, Mungu hata kusikia mpendwa. Na wewe anakuambia kimbilia ndani ya damu ya Yesu Kristo sai, kimbilia ujifiche ndani ya neno la Mungu, kimbilia utengeneze maisha yako kama vile Loti aliomba, aseme Bwana wangu, kama nimepata kibali mbele zenu, munipatie ruhusa nikimbilie mwa hii nchi yenye hapa karibu, niende nikale pale na familia yangu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tu, ona tu vizuri jinsi Mungu anapendaka batu yake. Jinsi Mungu anapendaka batu yake, batu ya Mungu. Haleluya. Aseme hapa kuko mji mdogo, ndiko kwenye mimi naweza kukimbilia. Haleluya.
Niruhusuni nikimbilie humo, ni mdogo sana, ama sivyo ndipo maisha yangu yatasalimika. Akamwambia,
Aseme mniruhusu nikimbilie mwa hii mji. Hii mji yenye kwa hapa ni mji mdogo sana, lakini mniruhusu nikimbilie pale, njoo maisha yangu itasalimika, njoo maisha yangu itapona. Haleluya mpendwa.
vema sana, nitalikubali hili ombi pia. Sitauangamiza mji ulioutaja, lakini ukimbilie huko haraka, kwa sababu sitaweza kufanya lolote mpaka ufike huko.
Haleluya. Aseme wakamwambia, aseme sawa, kimbilia basi kule kwenye unataja, kimbilia kule basi maisha yako ipate kusalimika. Aseme sita, kwa sababu ile muji yenyewe unasema kale kamungini kenye unasema mi sitakaribu, kale kamungini sitakaribu juu nakimbilia kule, kimbilia kule basi. Lutu akapata kibali, ombi lake likakubaliwa mbele za Mungu. Ndugu yangu mpendwa, na wewe kama unapenda unaweza kukimbilia ndani ya Yesu Kristo, unajificha ndani ya damu ya Yesu Kristo, unamwambia Bwana Yesu, mimi nakimbilia kwako, mimi nataka nipate kibali na mie, mimi nataka nipate rehema mbele zako, unikubali Baba, unisamee kwa vyote wenyewe nilifanyaka. Unapata kibali ndugu yangu. Bwana Yesu anapendaka mtu wa kunyenyekea, mtu mwenye moyo wa mnyenyekevu, moyo wa kunyenyekea, moyo wa toba, moyo wa kutubu, moyo wa kujuta. Ukijuta mbele za Kristo, ukinyenyekea mbele za Kristo, utapata kibali ndugu yangu mpendwa. Loti alipata kibali mbele za Mungu. Loti alipata kibali machoni pa Bwana. Haleluya.
Ndiyo maana mji huo ukaitwa Soari.
Hiyo muji kaitwa Soari. Hiyo muji kwenye Loti alikimbilia ilikuwa inaitwa Soari, hiyo muji.
Wakati Loti alipofika Soari, jua lilikuwa limechomoza katika nchi. Ndipo Bwana
Wakati Loti alifika huko kwa hiyo muji ya Soari, jua lilikuwa limechomoa. Manake ilikuwa kumapambazuko, ilikuwa kama vile masubuhi. Tunaiita asubuhi. Njoo wakati jua ilikuwa iko nachomoka, Loti alikuwa ameshafika mwele mwingine ya Soari.
akanyesha moto wa kiberiti juu ya Sodoma na Gomora
Aseme wakati tu Loti alifika tu mwele mwingine, Bwana Mungu akanyesha moto wa kibiriti katika nchi ya Sodoma na Gomora. Haleluya. Manake Mungu alikuwa na hasira mingi sana. Mungu alikuwa na hasira mingi sana. Kama hasira yenyewe iko nayo siku ya leo, Mungu iko na hasira mingi sana siku ya leo ndugu yangu mpendwa, kuona vitu vyenye watu viko wanafanya, machafuko yenye watu ya dunia wako wanafanya. Haleluya.
uliotoka mbinguni kwa Bwana. Hivyo akaiteketeza miji ile na eneo lote la tambarare pamoja na wote waliokuwa wanaishi katika miji.
Aseme Mungu akateketeza ile mji yote, yote akaiteketeza na yenye ilikuwa kule pembeni pembeni, yote Mungu akateketeza. Hasira ya Mungu ikawaka. Hasira ya Mungu ikawaka, Mungu akalunguza hiyo mji. Mungu yeye mwenyewe ndiye alilunguza na mkono wake. Haiko kusema Loti ndio alilunguza, haiko kusema malaika ndio alilunguza, ni mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu iliachilia bombe za moto, ikaachilia bombe za moto, ikaachilia bombe za moto. Ile mji yote ikateketea ndugu yangu mpendwa, na watu wote walikuwa ndani, na manyama zote zilikuwa ndani, kila kiumbe kilikuwa mwa ile mwingine, manyumba, magari, vyote, kila vyote Mungu akaviteketeza.
Mungu atusamee, Mungu atuhurumie. Sie wanadamu tunakuwa tuko tunapandisha hasira ya Mungu. Sie wanadamu tunakuwa tuko tunawakisha hasira ya Mungu. Oh, Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie wapendwa. Bwana Yesu atuhurumie. Haleluya.
Ya mimea yote katika nchi.
Mimea yote.
Lakini mke wa Loti akatazama nyuma, akawa nguzo ya chumvi.
Unasikia ndugu yangu mpendwa, mke wa Loti akatazama nyuma, akawa nguzo la chumvi. Mke wa Loti alipata neema, alipata kibali cha kutoka mwele mwingine, lakini kutokusikia yake, kupenda vitu vya dunia, akatazama nyuma, akageuka nguzo la chumvi. Malaika walikuwa washamwambia msiangalie nyuma wala msisimame, muendelee tu. Lakini ule mama alikuwa naye alishajichanganya, alikumbuka zile dhambi zile alikuwa anafanya mwele mwingine, alikuwa alishajichanganya naye. Kutoka yake nyalitaka toka, alitoka kwa sababu ya neema ya mume wake. Lakini alikuwa ule mama alikuwa ameshahasirika, ule mama naye alikuwa amechanganya. Na wewe Mkristo ndugu yangu mwenye uko unajichanganya, uko unajiita uko mtoto wa Mungu, lakini uko unajichanganya na dunia. Unajiita uko Mkristo lakini uko unajichanganya na dunia. Baki kwambia mwende kwa makaramu mbalimbali za kidunia, unaenda. Baki kwambia mwende usijue kwa mafete mbalimbali za kidunia, unaenda. Sijue mafete za machukizo, mafete za kuleta machukizo mbele ya Mungu, unaenda. Mahali popote kwenye watakuita, kwenye watakuinvite, kama ni ma Christmas unaenda unafanya, kama ni mafete za mavideo vya makarante mizuru unaenda. Unasababu kama wewe uko mtoto wa Mungu, unasababu kama wewe haupaswi kujichanganya. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, usijichanganye, usigeuke mke wa Lutu. Usijichanganye mpendwa. Kama umeokoka, okoka kwa haki, okoka kwa kumaanisha, ndugu yangu mpendwa. Haleluya.
Asubuhi na mapema siku iliyofuata, Abrahamu akaamka na kurudi mahali pale aliposimama mbele za Bwana.
Aseme asubuhi na mapema Abrahamu akarudia asubuhi na mapema kuangalia pale. Ndugu yangu, acha nikwambie, kuna picha ambazo zenye nilionaka kumtandao wanatuma mtu mwanadamu iko nafanya harusi na umbwa, alishakamata umbwa anamuvalisha shela, eh? Ndugu yangu mpendwa, acha nikwambie ndugu yangu, ni sie wanadamu tunakwaka hatukwake na macho ya kuona. Kwa ile mji ya Sodoma, bale watu walikuwa mwele nchi ya Sodoma hawakuwa wanadamu kamili, balikuwa wanadamu wenye kuwa wanachangana, balikuwa wanajichanganya nusu mwanadamu nusu shetani. Na sisi wa ndugu zangu wapendwa, kuko watu wenyewe kwa wanajichanganya leo. Unaona mtu nafikiri mwanadamu, kwa kweli mwanadamu kamilifu, mwanadamu mwenye kuwa na akili zake timamu, unaweza kamata nendo unafanya harusi na umbwa. Unaweza fanya harusi na umbwa. Mwanadamu, we mwanadamu uliumbwa, maandiko yanatuambia si wanadamu tuliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, lakini wanadamu wako wanajichanganya. Mwanadamu wewe mtu mzima kabisa na akili zako timamu, unaenda tu unafanya harusi na umbwa. Haiwezekani, haiwezekani. Kumbe mwa hii dunia kuna kwaka wanadamu wenye wanafanana wanadamu, lakini ndani ni shetani. Kuko mtu mwenye anachanga damu, unakuwa kuko na damu ya shetani na uko na damu ya kibinadamu. Unatembea munjia banafikiri uko mwanadamu, kumbe uko nusu shetani, uko nusu mwanadamu. Mungu atusamee. Haleluya.
Akatazama upande wa Sodoma na Gomora kuelekea nchi yote ya tambarare, akaona moshi mzito ukipanda kutoka kwenye nchi kama moshi utokao kwenye tanuru.
Aseme wakati Abrahamu alisimama, akasimama iko naangalia, akaona moshi mzito, moshi mzito iko napanda, iko napanda, iko natoka mwele mwingine, moshi mkubwa sana iko napanda, iko napanda. Ndugu yangu mpendwa, ile moshi unafikiri ilikuwa moshi ya nini? Unafikiri ile moshi ilikuwa nini? Ilikuwa moshi ya wanadamu. Wanadamu waliteketea, wanadamu waliteketea, maumbwa zikateketea, manyama zikateketea, mashevale zikateketea, kila kiumbe kyote kilikuwa mwele mwingine kiliteketea. Ndugu yangu mpendwa, kiliteketea. Mungu alisikia hasira kuona gisi wanadamu wenye aliumbaka kwa mfano wako na kwa mfano wake na kwa sura yake, banajichanganya mo mashetani, banaanza kutumika pamoja na mashetani, banaanza kufanya vitu vya mashetani. Kumbe watu walikuwa kwa ile mwingine ya Sodoma na Gomora hawakuwa wanadamu kamili, mlikuwa nusu mwanadamu nusu shetani. Nusu mwanadamu nusu shetani. Na sisi leo mwa hii dunia yetu leo kuko watu mwa hii dunia wanaishi nusu mwanadamu nusu shetani. Kwa sababu kama uko mwanadamu, uko mwanadamu kabisa kamili mwenye Mungu aliumbaka akakutengeneza kweli, hauwezi kuwa unafanya uzinifu kama umbwa.
Hawezi kuwa unafanya uzinifu kama umbwa. Hawezi kuwa unafanya uchawi. Unajua kama uchawi ni kitu kibaya, unaenda huko unafanya uchawi, huko unatesa wanadamu wenzako, huko unataka wenzako waangamize na uchawi yako, na mwele uchawi haufaidike kitu, mwele uchawi haupate kitu, hautafaidika kitu ndugu yangu mpendwa. Kazi ya mchawi, mchawi anakufaka mbaya, mchawi anakufaka mbaya ndugu yangu mpendwa, nikwambie, mchawi anakufaka mbaya. Lakini unajiuliza sasa, huyu mtu mchawi yenye anafanyaka, mbone hana kitu, mbone hana gari nzuri, mbone hana nyumba nzuri, mbone hana utajiri, lakini unang'ang'ania uchawi, unang'ang'ania uchawi ndugu yangu, na mubuchawi hauko unapata mo kitu. Mubuchawi haupata mo kitu, lakini unang'ang'ania uchawi. Busharati, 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 busharati. Wewe uko unafaa busharati. Kama uko mke wa mtu, uko natoka nje ya ndoa yako. Kama uko mume wa mtu, uko naenda unazini, unatoka nje ya ndoa yako. Ndugu yangu, tangu ulianza fanya vile vitu, ulifaidikaka nini? Faida gani ulishakapata mubusharati? Faida gani ulishakapata mubuzinifu? Faida gani ulishakapata mubuchawi? Tangu uko nafanya vile vitu, ulipata faida gani? Kumbe mtu mwenye uko nafanya vile vitu, uko nusu mwanadamu, uko nusu shetani. Uko nusu mwanadamu, uko nusu shetani. Acha nikwambie leo mpendwa, usijione unafanya vile vitu, usizani ase ni kawaida. Haiko kawaida. Mwanadamu wa kweli, mwanadamu wa kweli mwenye iko na hisia za kimungu, kama uliumbwa kwa mfano wa Mungu, hauwezi kukuwa nafanya ile machafuko yote ndugu yangu mpendwa. Utaogopa, utaogopa.
Kwa hiyo Mungu alipoiangamiza miji ya tambarare alimkumbuka Abrahamu, akamtoa Loti kutoka kwenye lile janga lililoharibu miji ile ambamo Loti alikuwa ameishi.
Haleluya. Aseme wakati Mungu alikumbuka Abrahamu, Abrahamu alikuwa mtu mwaminifu mbele za Mungu. Abrahamu alikuwa mtu mwenye alikuwa anampendeza Mungu. Loti kama alipata ile kibali ya kupona kwa sababu alikuwa ndugu yake na Loti, alikuwa ndugu yake na Abrahamu. Mungu akamtosha Loti. Mungu akamtosha Loti mule. Mungu aliona kwamba Loti alikuwa ngali mwanadamu wa kweli. Loti alikuwa hajachanganya na mashetani. Mungu akapata ile kibali, Mungu akamtosha mule. Haleluya.
Loti na binti zake wawili waliondoka Soari na kufanya makao yao kule milimani.
Haleluya. Tunaishia hapa kwa 13. Aseme Loti na wabinti zake waliondoka katika ile nchi ya Soari, wakaenda wakafanya makao yao milimani. Wakaenda wakatafuta mahali pa kuishi sasa. Na ile janga lote lilishaisha. Bote wenye walibakia Msodoma bote walishaisha. Bote waliteketea ndugu yangu mpendwa. Na sisi leo ndugu yangu mpendwa, ile story ya Sodoma na Gomora ile ilishakapita na ilishakaisha na bali walishiaka pale. Lakini we ndugu yangu mpendwa, nilikuja nikwambie wewe na mimi tujiangalie na sisi tusiangamie kama vile bale wenzetu waliangamia Sodoma na Gomora. Ndugu yangu mpendwa, angalia kitu gani kenye uko unafanya kikakumchukiza Mungu. Angalia matendo gani uko unafanya kumchukiza Mungu. Inawezekana ni usharati, inawezekana ni uchawi, inawezekana ni wizi, inawezekana ni lutetano, inawezekana ni hasira, inawezekana ni kasirani. Angalia dhambi gani nyongali unafunga ndani ya moyo wako. Mwanadamu wa kweli aliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu hawezi kuwa anafanya dhambi za kumuzikisha Mungu. Hawezi kuwa anafanya dhambi za kumuzikisha Mungu. Ndugu yangu mpendwa, tubu leo, siku ya leo. Mungu anakupatia kibali cha kutubu. Bwana Yesu anatupatia neema ya kutubu siku ya leo. Tuishi maisha kumpendeza Mungu. Tuache kujichanganya ndugu yangu. Tuache kujichanganya nusu mwanadamu nusu shetani. Wakati unafanya matendo mabaya, matendo ya kumzukisha Mungu, matendo ya kumsirikisha Mungu, manake inaonekana uko nusu mwanadamu, uko nusu shetani. Maana mtu mwanadamu kamili hawezi kuwa anafanya vitu vyenyewe, vitu vyenyewe kabisa vieleweke. Mpaka na mwanadamu mwenzako anakuona na kuregrete, anasema Mungu wangu, jua nini huyu mtu anafanyake hivi vitu? Jua nini huyu mtu anafanyake hivi vitu? Kumbe ndugu yangu, mimi sitajua kama uko nusu shetani, uko nusu mwanadamu. Mungu atuhurumie, Mungu atusamee, Mungu aturehemu. Kama uko mwa ile hali ndugu yangu Mungu mpendwa, angalia ndugu yangu mpendwa, angalia, rudia kwa Kristo, utengeneze maisha yako, urudie kwa Kristo, tubu maisha yako, utengeneze maisha yako, utengeneze. Bwana Yesu anakuja, atakuharibu ndugu yangu usipotubu, atakuharibu, utakwenda kuishi mkilio cha kulia na kusaga meno miaka na milele, miaka na milele utatupa kujenamu. Ndugu yangu, siku inakuya, siku inakuya, siku inakuya wanadamu watalia, siku inakuya wanadamu wataomboleza, siku inakuya wanadamu watalia na kuomboleza katika dunia hii. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie, Bwana Yesu atuhurumie, Bwana Yesu atuhurumie. Tujiangalie wapendwa, tujiangalie tabia zetu, tuangalie mwenendo wetu, tuangalie matendo yetu. Tuko nusu mwanadamu, niko nusu mtu, niko nusu mtu, niko nusu mwanadamu, ama niko mwanadamu kamili. Angalia vitu vyenyewe unafanyaka, angalia tabia zako, wewe gisi unaishi, ujiangalie mpendwa. Mwanadamu kamili alipaswa ishi kwa neno la Mungu. Mwanadamu kamili ulipaswa ishi kwa kumwabudu Mungu, ulipaswa ishi kwa kutii neno la Mungu, ulipaswa ishi kwa Mungu, hapana kufanya vitu vyenye havimpendeze Mungu. Bwana Yesu awabariki wapendwa, ili neno mlifanyie kazi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Wapendwa, batu mingi leo benye banaishi kama vile batu ya Kusodoma na Gomora. Batu wengi sana, batu wengi sana. Mungu, ndugu yangu mpendwa, Mungu yeye iko na anangaza, iko na chungulia roho ya kila mwanadamu. Ujifiche, hata kama ujifiche namna gani, hata kama utajificha, utaficha zambi zako, utakatala kutubu zambi zako, utakatala kutengeneza zambi zako, lakini mpendwa, nakwambia zile zambi ziko na kuchunga, zile zambi zitenda zitakutupa kujehanamu ya moto. Batu wengi wanaishi kama vile Kusodoma na Gomora. Angalia zambi zenye zilikuwa Kusodoma na Gomora. Angalia buchafu ya pata gani yenye ilikuwa Kusodoma na Gomora. Ilikuwa buchafu ya ajabu sana. Ilikuwa buchafu ya ajabu sana. Mwanaume anakamata mwanaume kuna anazini na mwanaume mwenzake, sijui kama niite kuzini, eh? Aseme maandiko mengine yanatuambia aseme waliacha asili yao, waliacha asili yao wakaanza kuingiliana kinyume na asili. Manake ujiulize mwanaume na mwanaume ni nini, kitu gani kitatendeka hapo? Wanaume walikuwa naingiliana, wanawake kwa wanawake wanaingiliana, mwanaume anaingilia mtoto, mtoto anaingilia sijua mzee. Ndugu yangu mpendwa, vile vitu hamuko na viona, hamuko na viona leo mwa hii dunia tuko ndani. Habiko. Habiko zile zambi hazimuzione. Hamuko naona zambi zile zambi za vile mwanaume na mwanaume kwa wanaoana, mwanamke na mwanamke wanaoana, mtoto anaenda anaoa mzee, wapata babu wake anamuoa, anamfanya kuwa mume wake, anamfanya kuwa mke wake. Watoto biko bazazi wanakamata watoto yao, bazazi wanalawiti watoto wadogo, bazazi wanadamu wanakamata manyama, wanakamata mambuzi, wengine unakutana banazala, anazala mtoto haeleweke, mtoto haeleweke, mtoto nusu mwanadamu, nusu mbuzi, nusu mwanadamu, nusu sijue nyoka, nusu mwanadamu, nusu umbwa. Ndugu yangu mpendwa, vile vitu vyote vilishamhuzukisha Mungu. Mungu anahuzulika sana. Mungu iko na hasira sana mpendwa. Mungu iko na hasira sana, ataangamiza hii dunia, ataangamiza hii dunia kama jinsi aliangamiza Sodoma na Gomora. Ndugu yangu mpendwa, jinasue ndugu yangu, jinasue, jinasue na kushauri, jinasue ndugu yangu. Jinasue ndugu yangu. Ujiangalie we mpendwa ambao utakayesikiliza hii video. Ponya nafsi yako, hasira ya Mungu inawaka. Ponya nafsi yako ndugu yangu mpendwa. Nakuja kwako leo, siku ya leo, kama vile wale wa malaika walikuja kwa Loti kumwambia toka, Loti toka mwa hii nchi, Mungu ataangamiza hii nchi. Na mimi nakuja kwako leo, siku ya leo mpendwa, wewe mwenyewe utakayesikiliza hii video, wewe mwenyewe utapata neema ya kufungula hii video nisikilize, nasua nafsi yako. Kama unajua ulifanyaka dhambi gani mubutoto yako, mubujana yako, mubuzee yako, kimbilia kwa Yesu haraka. Kimbilia kwa Yesu na kitabu cha rehema kiafungiwa. Kimbilia kwa Kristo na kitabu cha rehema akiafungiwa. Ndugu yangu nakusihi kwa upendo wa Kristo Yesu, kimbia kwa Bwana Yesu apate kukuponya. Kimbia kwa Bwana Yesu apate kukusamehe na kukukubali tena. Zambi ziko mingi mwa hii dunia. Uko naona watu wanaikala lakini walifanyaka zambi za ajabu ajabu. Watu walipitaka mzambi za ajabu ajabu. Unakutana mtoto alilala na babake, unakutana mtu alilalaka na umbwa, alilalaka na mbuzi, mtu alifanyaka buchafu na mbuzi, ukafanya buchafu na nyama, ukafanya sijue vitu gani, ukatosha mamimba, uko naishi maisha ya bulevi, unaishi maisha ya busharati. Ndugu yangu mpendwa, kama vile niliona kumtandao bana nitumia video moja hivi, mtu alikuwa anaenda fanya busharati. Sasa mwele busharati yake, wakati alizala mbebe, alizala mtoto sijue kama siku alizala mtoto, anaacha mtoto ndani ya nyumba, alikuwa kama wa siku mbili siku tatu, alikuwa mchanga sana wa maimai, akamwacha ndani ya nyumba ile iko nenda mfungia mtoto munyumba, anaenda fanya ukahaba, mapanya zikakula mtoto face yote. Alikia rudia na kutana mtoto, mapanya zilishamumaliza hiki kitu, hii parti yote. Ndugu yangu mpendwa, ule mtu atatubia wapi? Atatubia wapi? Apate neema hii neno limkutane kwenye iko, apate neema ya kutubu ili Bwana apate kumrehemu. Zambi zenye ziko mwa hii dunia ndugu yangu, zambi zenye ziko mwa hii dunia zinamfika Mungu, zinapandisha hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu inawaka sana, hasira ya Mungu inawaka. Ndugu mpendwa utakayesikiliza hii video, kimbia, kimbia, hasira ya Mungu inakuja. Kimbia, hasira ya Mungu inarudi ndugu yangu. Haleluya. Nakumbuka nyimbo moja ambao wa ndugu zetu, wa ndugu yangu wa Kugoma waliimba, aseme hasira ya Mungu, aseme Bwana Yesu aliendaka kama vile mwana kondoo, lakini atarudi kama simba.
Hasira ya Mungu inawaka, ndugu yangu mukimbie. Alienda kama mwana kondoo, atarudi kama simba. Hiyo nyimbo watu wenyewe wanaijua. Aseme Bwana Yesu atarudi kama simba. Wakati atarudi, macho yake yatakuwa mekunda sana, macho yatakuwa mekundwa kwa sababu ya hasira yake. Ndugu yangu, jinasue, jinasue, hasira ya Mungu inakuja, itakuangamiza mpendwa. Tengeneza vyote vyenye ulifanyaka, vile vyote vyenye ulifanyaka mubujinga, vile vitu vyenye ulifanyaka kwa kutokujua. Wakati shetani, wakati pepo na kuingia ndani, unageuka nusu mwanadamu nusu shetani, unaanza fanya vitu vyenye havieleweke, unaanza fanya vitu vyenye viko nonsense, unaanza fanya vitu vyenye mwanadamu kamili hawezi kufanya. Tubu ndugu yangu, nakwambia tubu siku ya leo upate rehema kwa Bwana Yesu Kristo. Basi Mungu wako, Mungu akubariki mpendwa, ili neno lisikilize, ulifanyie kazi, usilisikie na kulitupa, lakini ulisikie na kulifanyia kazi. Na unapolipokea hili neno ndugu yangu, tumia na wengine, share kwa wengine wapate kupona. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.